Naam, tarehe ya 13 mwezi wa kwanza mwaka 2023. Karibu katika Sport Arena ndani ya UnitalentShow, ambapo utakwenda kushuhudia yale yaliyojiri katika michezo katika maeneo tofauti tofauti. Mengi ambayo tumekuandalia kwa siku hii ya leo, utakwenda kushuhudia pengine ile fainali bomba kabisa kati ya Singida Big Stars dhidi ya Mlandege, ambapo mchezo huo utakwenda kupigwa katika uwanja wa Amani pale Zanzibar. Si hivyo tu, nitakuja kumleta hapa afisa habari wa mawasiliano ndani ya klabu ya Simba Sport Club, Ahmed Ali, atakuja kuzungumza hususan ni kitu gani kinachoendelea kule Dubai. Sio hivyo tu, nitakwenda kupaa mpaka kule majuu, utakuja kusikia ni nini kinachojiri kule. Graham Potter yeye amesema kwamba asisukumiwe mzigo wa lawama, kwani Chelsea yake ina majeruhi wengi sana. Ni baada ya jana kukubali kichapo cha mabao 2-1 kutoka kwa Fulham. Lakini pia kesho ndio kesho, United dhidi ya Manchester City katika dimba la Old Trafford, ambapo tutakwenda kushuhudia vita ya vipara wawili, Erik ten Hag dhidi ya Pep Guardiola. Ukumbuke United wametoka kushinda mabao 3-0, lakini wao City wametoka kuzabuliwa na Southampton, watakatifu hawa wa kusini, mabao 2-0 na kutupwa nje katika ile michuano ya EFL. Na kwenda kumleta hapa, huyu hapa ni Ahmed Ally. Lakini pia ukumbuke nipo na wachambuzi maridadi kabisa, Edo Kumwembe, George Mbangile, George Job, lakini baadaye atakuja hapa mzee wa Kudere za ndani kabisa, Ricardo Momo atakuja kueleza yale yaliyojiri katika hizo habari za ndani. Huyu hapa ni Ahmed Ali. Ahmed Ali, huko Dubai ni kitu gani ambacho kinaendelea haswa Simba ikiwa inajiandaa na michezo ile ya ligi kuu? Maandalizi yote yako vizuri, kila kitu kinakwenda vizuri. Tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakwenda kuonyesha burudani ya soka. Tukija hapa Tanzania ni mwendo wa kupiga tu, ni mwendo wa dozi tu. Na uzuri sasa hivi makocha wetu wote boli linatembea. Robertinho boli linatembea, lakini yeye Juma Ramadhani Mgunda boli linatembea. Lakini vipi sasa tuwe usajili unakwenda kufungwa hapo kesho. Mnakwenda kumchukua nani katika pengine kumwongeza? Na tumesikia mtani wenu Yanga yeye anakwenda kumnyetia Jose Luis Miquissone Konde Boy. Unasema Konde Boy, Konde Boy akirudi Tanzania timu yake ya kwanza kucheza ni Simba Sport Club. Hizo taarifa nyingine ni za mchongo mchongo tu, hizo taarifa nyingine zipuuzwe. Mimi ninaamini Konde Boy anayeweza kucheza ndani ya Yanga labda ni yule aliyesema ataubeba msalaba wa mwanamke, lakini si huyu ninayemfahamu mimi. Naam, barabara kabisa. Huyo ni msemaji wa klabu ya Simba, sio mwingine bali ni Ahmed Ali. Kumbuka tuko chini ya udhamini mkubwa wa CRDB Bank, lakini Clouds, lakini pia tunatupa nguvu kweli kweli kuweza kudunda dunda hapa ndani kupitia Sport Arena ndani ya UnitalentShow. Mimi ni top scorer of every time Ahmed Abdallah. Bye bye.
Alright. Perfect. I would say perfect. Lakini shida ni kwamba nakusikia kama una sound kama kuna watu una sound kama wao. Yeah. Najua una kitu chako, lakini ingekuwa vizuri zaidi kama usingepita njia za watu wengine, kwa sababu unachokifanya ni kitu ambacho labda naweza kusema nakisikia. Unafanya vizuri kama ambao wanafanya vizuri, lakini ni kitu ambacho nakisikia. Sitaki kukuvunja moyo kwa kitu ambacho umekifanya, kwa sababu najua umejiandaa na watu wameenjoy pia, lakini kwa maoni yangu ni kwamba jaribu kufanya kitu chako wewe mwenyewe. Sawa? Umenielewa? Hujanielewa, si ndio? Aya, ngoja tusikie wengine wanasemaje.
Okay. Uko hii sauti ya Mwanza kule au? Sauti ya Mwanza. Okay. Pale unasoma nini wewe? Mass communication. So hii ni fani yako kabisa. Kiukweli mimi nimeelewa anachosema Chief Judge, lakini vile vile nimeelewa ulichokifanya wewe.
Sawa, yani kumbe huyu anaigiza sauti.
Yes.
That's what I wanted to say. He's an impersonator.
Impersonator.
Sio presenter.
No, he's an. You forgot he was.
He's always making voices of those people that were speaking. He's done several, even the last season, right?
Yani hiki kipaji alicho nacho,
Yeah, he's an impersonator.
Cha kuigiza sauti.
anaweza akawa presenter kwa sababu anaonesha script, it can be scripted and everything, lakini
Yes.
Na anaweza kuifanyia kazi.
he could be a voiceover artist.
Yeah. Voice over, yeah.
Yes, he could be a voiceover. So the talent is there, the precision ya kufanya na kunani, sio precision ya lakini tuko nao. The precision, kuwa precise on what he's doing, ameprove kwamba he has that talent.
Yeah.
Kwa me I commend him for that.
Okay.
Yeah, lakini naelewa unachomaanisha.
Mimi nilikuwa namjudge kama presenter.
No, he's an impersonator. I think the only thing is like every time he does a cast, he always does the same thing.
Lakini kwa sababu ni
It's repetitive.
that's what I'm saying.
He always comes and does the sports thing, and that is why you're thinking, oh, he's a presenter, but he impersonates voices. That's what he does.
Okay.
Anafanyaga sauti tofauti tofauti, si ndio? Yeah. You remember he did the last time ulifanya nini? The last for the audition. Can you repeat what you did?
The Magufuli thing, yeah?
Remember? Uh-huh. He impersonates.
Ah.
Yeah.
Pengine labda amefanya watu wawili, msemaji wa Simba na yeye kama mtangazaji. Angefanya za kina Edo na kina Ricardo, maybe ungepata idea of what he does. So pengine if ukifanikiwa kwenda mbele, which I hope you will, mimi nimependa unachofanya, ni fanya impersonation nyingi tofauti so that we judge you kwa ability ya kuwa multiple characters than kufanya tu mbili yeye akahisi kwamba wewe you just trying to be a presenter. All right.
Smile. Thank you.
Sincerely yours forevermore. And I teach me what I should know, and I count on you. Show me something new, honey. Oh, take control of me. Oh, take control of me. Oh, I've been willing to trust someone, and I've been willing to trust someone, and I've been willing to trust someone, and I've been willing to trust someone. Yeah, if you ain't got trust, you ain't got nothing. Oh, is this really love, what it's becoming? Oh, funny how we got into something. Say you wasn't even looking for a girlfriend. Don't need new friends, that shit's so confusing. Left your ex, thought you never trust no girl again. Don't take it out on me, no, no. Don't do me dirty. Let's make this worth it. I've been willing to trust someone, and I've been willing to trust someone, and I've been willing to trust someone, and I've been willing to trust someone. Oh, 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 oh. I'd like you all to clap your hands together. We go. Hey, we go. All right, we go. Uh-huh. We go. All right, we go. You're right. We go. I know we're all willing to trust someone, isn't it, right? Yeah. Uh-huh. All right. Uh-huh. Okay. Uh-huh. All right. Uh-huh. All right. Mm-hmm. Mm. Mm. Oh, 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 oh. I got you, don't worry, love. Oh, hold on me. I got you, don't worry, love. Oh, just lay with me. I got you, don't worry, love. Oh, you're so sweet. I got you, don't worry, love. Oh, just hold on me. I got you, don't worry, love. Oh, stay with me. I got you, don't worry, love. Right here is where I Stay with me, I got you. Don't worry, love. Right here is where I'll be. I got you. Don't worry, love. Oh, stay with me. I got you. Don't worry, love. Right here is where I'll be. I got you. Don't worry, love. Oh, stay with me. I got you. Don't worry, love. Right here is where I'll be.
Okay. Was that an original song?
Yes, I should put it that way, yes.
Ni wimbo wako umeuandika?
Anamaanisha wimbo wako?
No. It's not my song. It's not my song.
It's not your song. Ni wimbo nani?
Yeah. Kid Cudi.
Kid Cudi.
Yeah, featuring TY Dolla Sign.
Oh, T.Y. Dolla. Ah, so the beat ni ya kwao na lyrics ni za kwao.
Yes, of course.
Okay. Sawa. Unasoma nini chuo? Uko chuo gani?
Tudarco.
Uko Tudarco. Ah, okay, sawa sawa. Me nimeenjoy your performance. I like the fact kwamba umeinvolve audience na you have confidence kwenye stage. Na one thing nimeona kama the beat was a little bit more powerful than you. So kama ukifanikiwa kwenda the next level, hakikisha unachagua beat ambayo haitokuumeza wewe. You know how to sing, lakini beat kama imekuwa ina nani vocals, and then do more exercises za kufanya sauti yako iwe more powerful. But it was nice. I like the confidence, the charisma on the stage, and the performance was watchable, was enjoyable. All right.
Mi kusema la kweli nilikuwa natarajia kutoka nilipokuona last time today, nilikuwa natarajia mambo makubwa zaidi. I don't know kama hujafanya mazoezi ya kutosha ama vipi, lakini performance was average. Haikuwa hiyo performance kubwa, ilikuwa in the middle. So I will not say kwamba leo umeperform vizuri. Sawa? Alright.
Hilda,
Yes.
how are you?
I'm fine.
Wow. I'm happy to see you, honestly. I'm happy to see you. And it's just that, oh my goodness, during your audition, I was so moved. Yeah, I was so moved. I don't know what happened today, but yani, yeah, yani huja, yani ile game yako ile ya audition, hukuileta leo, sijui kwa nini. I don't know why. Maybe it's the choice of music. I don't know. I don't know. Maybe it's the song did not bring out your strength as an artist. So let's just see how it goes, mommy. All right?
All right. Thank you.
Okay.
Mpenzi we, usiwe na mashaka, ingawe mashida, kesho tutajaliwa. Ninapolia unanibembeleza, nikiwa kwa giza unakuwa mwangaza. Tala nawe, tala nawe, kwenye shida ama kwenye furaha, dada, tala nawe, tala nawe, kwenye jua ama kwenye mvua. Ona nyota zetu zinavyometameta, na ukitabasamu unapendeza sana. Oh, tuliyopitia umenivumilia, yeah. Nikiwekwa giza umekuwa mwangaza. Tara nawe, tara nawe, kwenye shida ama
Helen,
Yes.
CB wanasemaje? Eh?
Wanawapenda.
Wanatupenda. Wewe unasomea nini pale?
Ndio. Accountants.
Accountants. Okay, that's nice. That's nice. Congratulations. Ulivyoanza kama unaogopa, yani ile kama hujiamini wakati una talent kubwa kiasi hichi. Kwa nini? First time on a big stage hujawahi kushiriki mashindano?
Ndio.
Okay, sawa sawa. Basi mimi nisikilize mimi, una kipaji kikubwa sana na usiogope, show it off. Mwanzoni ilikuwa kama unaogopa, then when you got into your feelings, umefanya kile ambacho sisi wenyewe tulikuwa tunatarajia kukiona. Congratulations, I'm a fan of what you did on the stage. All right.
Yeah, I think uoga umeunyima kukuonyesha vile vitu ambavyo unavyo. Umekuwa unaogopa, yani kila ukitaka kufanya kitu nakifanya, lakini kwa kusikilizia na haribu nini au si haribu, lakini kumbe unakuta uko sawa. So for me, kama utapata nafasi, just jiachie. Nimeona kama umekuwa tu umesimama sehemu moja hujajiachia, lakini una uhuru wa kucheza na stage kwa kadri unavyoweza. Sawa? Yeah, kama utapata nafasi tena utakuwa tena kwenye ile jukwaa, so make sure unakuja unajiachia, tupe kila kitu ambacho kinasababisha sisi tukupe wewe max, sawa? Alright. Karibu.
Helen, hi. Good, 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 good. Well done, well done. Yeah, well done. I don't want to say much because they've said everything. So well done. All right.
Yeah. Okay. Huh. Yeah. I speak the facts, I speak better. They don't wanna fall, still don't trust. I'm the African rap god, nobody can battle with me. Do you feel go? Ask your mama, watch your daddy rust ear. Black nigga do the best, cause I wanna be like Shabba. Every go life, not the same, like my papa. Beautiful wife, nice awesome big cars in my bag, yeah, my niggas. Yes, you dream fast, city teacher ras. The world is like a grass. Just take your time and see how people the rules. My heart got raw, yeah. Okay, let's go. Kinyonga shabadili haters wanipende business na magenge. Seen the time, rocking now niggas what fucking rhyme. Yeah, let's go, let's go. Okay. I believe in that I can't since I started doing. Not today, back in the days I keep boarding. But yeah, I'ma take Tanzania to the wall one knee and bring Grammy home. Cause you what I make it. I got rhyme, rapper, stock, talk, pick your rap. But I get the show stop, he cut that mouth. Next time I never give it to the rhyme rappers. Middle finger put it down to all suckers. Topic.
My brother. Umemind au?
Umemind?
Vibaya mno.
Kwa nini?
That was the most insipid performance I've ever seen.
Maliza. Ah, si tunaendelea kutoa comment.
Yeah, I'm done.
You done? Wow. Rogers TIA. Mwanangu, sasa hapa kuna majaji wawili ni rappers, alafu I'll bring a game. Mwanangu, sasa hiyo inakuwa miayusho kidogo. You look like a rapper. That's one thing. You have the energy of a rapper. That's another thing. Lakini the actual performance, the lyrics, umechagua biti kali kinoma. Itakiwa hiyo biti uende nayo vizuri. Haujaenda nayo vizuri.
Mbona umepagawa?
Moja ya kitu cha MC, jinsi hata ya kushika microphone unaishika vibaya, inakuharibia the way unavyo sound huko, hatusikii unachokisema vizuri. Alafu ulivyoimba kwa Kiswahili umeimba vizuri kuliko Kiingereza. Bora unge stick to your Kiswahili kuliko ni Kiingereza ambacho hatukielewi sawa sawa.
Unasemaje? Unasemaje? Unasemaje?
Ongea kwenye mic.
Mbona kama unataka kufaint, unasemaje? Eh? Zungumza. Unasema? Eh? Speechless. Ulikuwa umejipanga sana? Eh? Sawa, asante bana. Haya.
Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, oh, I love you. You open my eyes, you are open my eyes. Holy Spirit, Holy Spirit, you got me of days. You got me of days. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, say, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, you are Holy Spirit, Holy Spirit. You got me, you got me, Holy, Holy Spirit. Say, Holy Spirit, oh yeah. Ooh, yeah. You are holy, Holy Spirit. You are holy, Holy Spirit. Holy, Holy Spirit. You holy, you holy, you holy, you holy, you holy, you holy, you, yeah. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, you are Holy Spirit. Thank you.
John, unasemaje Mzumbe? Mbo fresh. Yeah, sawa, sitaki kuongea tu maneno mengi lakini iko hivi. Of course swala la kwamba unatumia chombo live huku una perform is a plus. I always give people a plus kwa hicho. Unajua kuimba. Lakini kama ulisikia mwanzoni naongea hapa kuhusu Mbombo Jilipo, ni kwamba vipaji viko vingi sana. So makosa madogo madogo ambayo pengine mtu mwingine angeweza kuyaacha yapite, hayo hayo ndio tutakaokata nao max. Umenielewa eh? Kwa hiyo kama utafanikiwa kwenda stage inayofuata, jaribu kufanyia kazi vile vitu ambavyo pengine unavichukulia kawaida hapa, lakini hivyo ndio vinaweza vikakutoa. Cha kwanza, jinsi ya kucontrol sauti yako pale ambapo unakuwa unataka upande na nini, kwa distance from the mic na vitu kama hivyo muhimu. Alafu ungejipanga kuja kufanya kuonyesha vocal performance kulikoni kuwa just into your feelings, kwamba kama tuko hapa sasa hivi tuna worship, kwa hiyo una Holy Spirit mwanzo mwisho Holy Spirit, inakuwa kama vile hatujui, hautuonyeshi vitu ambavyo vitasababisha tuseme da hapa kuna sauti. Na kingine ni matamshi ya maneno. Ni kitu kidogo sana, lakini pale ambapo kuna vipaji vingi kama ambavyo vipo Unitalent season hii, kinaweza kikakutoa, kwa sababu unasema kwa nini tukupe wewe wakati kuna mwingine anaimba kama wewe afu maneno yanatamka vizuri. Kwa hiyo zingatia hilo. Kama utafanikiwa kupita, you have talent, lakini ukifanikiwa kupita, jaribu kuhakikisha bora uchague hata wimbo wa Kiswahili ambacho unakiongea vizuri, au fanya mazoezi. Kwa mfano kuna watu wengine tuna tatizo la L na R, kwa hiyo inawezekana ni tatizo sugu. Imba wimbo ku practice, hakikisha ukosei kama hilo ni tatizo unalo kikawaida.
Ndio hivyo tu ndugu yangu, lakini good luck on the rest.
Alright. Mara umetulia sana mzee. Eh? Roho Mtakatifu alikuwepo. Shida ni kwamba alichosema Wakazi, mimi namuunga mkono kwa asilimia zote. Kusema la kweli, kinanda kilivyopanda hapo, nilivyokuona wewe, nikawa nategemea performance ya hatari sana kutoka kwako. Lakini umekaa sehemu moja muda mrefu, umekaa sehemu moja muda mrefu. Kila mtu alikuwa anasubiria, okay, Holy Spirit, okay, sasa tupe vitu Holy Spirit. Narudi Holy Spirit. Come on. Tulitarajia ufanye kitu. Na labda kuna kitu nataka kutuambia.
Mimi sikufanikiwa kupata muda wa kufanya mazoezi, nimechelewa kufika. Kwa nyimbo ambazo nimeimba, yani hapa ndo nafika ndo naimba.
Freestyle. Yaani umefika na
Yeah. Kwa sababu mimi nyimbo ambazo nimefanyia mazoezi nilishaziimba Mbeya.
Lakini ulifanya mazoezi na kinanda Mbeya?
Mbeya.
Eh.
Mbeya nimesafiri, sijafanya mazoezi bado.
Umetoka Mbeya umefanya mazoezi umekuja hapa.
Yeah.
Anyway, tutaliona hilo kwa sababu najua una kitu. Tutaona kama tunaweza tukalifanyia kazi hilo. Sawa. Lakini okay. Eh? Hujaleta ile leo kama ambayo tuliona Mbeya. So wacha nitajadiliana na majaji tuone kama kuna kitu kinaweza kikafanyika. Kwa sababu ya excuse ya safari, labda umechoka na nini na nini, na excuse pia ya mazoezi, tutaona kama kuna uwezekano wa kufanya hivyo.
But I also think that people need to stop using that as an excuse, sijafanya mazoezi, honestly. Kwa sababu, you know what, that's why it's called uni talent. It's a talent, it's in you. You got it, you got it. So sometimes, yes, you can rehearse, but there's that performance you can do, kwamba we can actually see, okay, there's talent there. And yes, he has the voice, but however, kama nilivyosema, every time ukimsifia mtu sana, they get it over their heads and then they forget what has brought them here. Honestly, John, you moved me when I first saw you. And I'm sorry, I'm not sikufokei, lakini umenivuruga. I'm upset. I'm upset with you because I know what you can do, and then I don't understand why you did that. Then you're telling me sikupata nafasi ya kufanya mazoezi, but you knew you were coming for your competition. So this is to remind everybody, you are given this platform, so you better take advantage of it and utilize it. Thank you.
Yani kwa watu wengine ambao wanaangalia hapa talent, Unitalent, ambao watakuja kwenye season zinazofuata au hata ambao wapo hapo wanataka kuja kwenye stage, ni kwamba kuna watu wanaenda maisha yao yote bila kupata nafasi. Sasa wewe ukipata nafasi ukaichezea, unakuwa unawafanyia watu vibaya. Lakini we understand it. Good luck man, huwezi kujua kwa sababu talent unao kama tulivyosema. Good luck man.
Moyo, oh moyo, aje Tanga. Aha. Pole sana kwa kudhani mimi napata tabu, nimetulia nimeridhika na moyo wangu. Unaona kama kunichiti umenipa adhabu, ninanawili na kunenepa kivyangu vyangu. Kwa kipi ulonacho mama, nimekuacha unalalama, porojo porojo kila kona wanitaja mimi tu. Hasidi hata haya una, naona unaropoka sana, kila mtu anasema bado wanitaka mimi tu. Pokea wangu usia, usije kunilaumu, watu wananiambia kwa wewe una sumu. Pokea wangu usia, usije kunilaumu, watu wananiambia kwa wewe una sumu, una sumu, una sumu, una sumu. Halo. Ehe. Kwani wewe una nini Hasa kujishindanisha na wangu? Kashanituliza sina papara, niacheni na hani wangu. Sifa zote nampa yeye, ananijali na kunitunza. Huba la roho limenikuza, kwake simwachi, mimi nampenda. Nampenda, mimi nampenda, nampenda. Pokea wangu usia, usije kunilaumu, watu wananiambia kuwa wewe una sumu. Pokea wangu usia, usije kunilaumu, watu wananiambia kuwa wewe una sumu. Una sumu, una sumu. Mmekwisha zoea kusema sema vya watu, ya kwenu yanawashinda, kazi kusema ya watu. Kwani leo nawaambia maneno yenu sijali, mtabaki hivyo hivyo, ya kwetu kuongelea. Kwani leo nawaambia maneno yenu sijali, mtabaki hivyo hivyo, ya kwetu kuongelea. Tanga, pokea wangu usije kunilaumu, watu wananiambia kuwa wewe una sumu.
Mzazi uko vizuri mwanangu.
Shukrani sana.
Yeah, uko vizuri. Nimependa your performance, nimependa unajiamini. Alafu of course it's been a while tumekuwa tunasikia kama sio gospel tunasikia ngoma za Mbelfele, lakini hapa umetupa maadhi ya kinyumbani kabisa, so mimi nimefurahia performance yako na well done, well done.
Shukrani sana.
Haya.
No, I just love, Eliza's performances one. I love the fact that he anajienjoy yeye mwenyewe. You know, he enjoys himself, eh? When he's performing, yani it is yuko kwenye dunia yake mwenyewe.
And that's number one key kwenye muziki. Yaani wewe mwenyewe uko unaweza kuenjoy.
Yeye mwenyewe yani pia uko dunia yako mwenyewe, hey, eh?
Biashara imeisha.
Wewe mwenyewe unajikubali, si ndio?
Yeah, najikubali sana.
Wonderful, wonderful, wonderful. And I believe in you too. So well done.
Shukrani sana.
Aya, mi siongei sana. Performance nzuri, lakini I want more.
Zinakuja zaidi.
I want more kwa sababu nishakuona, so I want more.
Zinakuja zaidi. Shukrani sana.
Aya, poa.
Suggestion kwa muziki ambao unauimba na nadhani mavazi yako nayo yakiendana na nani, vaa kimwambao nione msuli kidogo, kiblagashe nini, vitu kama hivyo, utatisha zaidi.
Huwa anapiga kwa sababu hii ni second time anakuja.
Avipige hivyo. Second time, eh?
Yeah.
Piga mambo hayo iwe identity, because mimi nakuona kama tayari ni star wa muziki. Hata kama hutoshinda, ingawa natamani ushinde, hata usiposhinda wewe ukitoka hapa tayari star.
Shukrani sana.
Haya.
You can clap your hands. I just want you close, yeah, where you can stay forever. You can be sure it will only get better. You and me together through the days and nights. I don't worry 'cause everything's gonna be alright. And people keep talking, they can say what they like. I don't worry 'cause everything's gonna be alright. No one, no one, no one can get in the way of what I'm feeling. No one, no one, no one can get in the way of what I'm feeling for you, you, you.
Unazituliza, ukiongea nasikiliza, yote sababu ya upendo. Vipilipili baby, vini mchumvi ya kunyunyiza, yani utamu kupitiliza, tumeumaliza mwendo kiukweli. Napendwa, nachanganywa nayo mara gizani, nimekolea penzini, shida ni yani uko moyoni. No, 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 no. And no one, no one, no one can get in the way of what I'm feeling. No one, no one, no one can get in the way of what I'm feeling. No one, no one, no one, no one. Yeah. I know that everything is fine and no need to cry more and more. Nafahamu wanipenda, nafahamu niko kwako tena. Kuna sababu ya wewe kuwa na mimi, najua uko na mimi sina. Yeah, no one can get in the way of what I'm feeling. And no one, no one, no one can get in the way of what I'm feeling. Oh, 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 oh. Mnasikia? Say, aha, oh, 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 and oh, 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 hey, hey, come on guys, sing say, oh, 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 no one, no one, no one.
Inakuwaje Elton?
Safi.
Uko mipango?
Ndio.
Unasoma nini exactly?
Fedha na uwekezaji.
Fedha na uwekezaji.
Ndio.
Sawa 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 sawa. Congratulations. I mean, your performance was not the best of the best. I believe you could have done better, but you do know how to sing. Lakini naona kama vile you did not bring the A game. Na a little bit part of your performance it felt kama vile karaoke. You know, lakini you do have something in you. Hopefully kama utafanikiwa kupita round inazofuata, I want you to put more effort into that. Stage presence nzuri, involvement ya crowd, one of the best qualities za a good performer. Lakini sasa the performance itself has to be there ili hata hawa watu ambao unawaambia put your hands up, let's imbe pamoja, wakufuate kiurahisi. Ukiwa unafanya kitu kizuri wanakufuata kiurahisi, lakini ukiwa unafanya kitu ambacho maybe kina walakini inakuwa taratibu kidogo. But nice try na hopefully utafanikiwa kupita. Good luck.
Thank you.
Yeah, madam. Okay. Mimi nafikiri hujachagua wimbo ambao unakusuit wewe yani. Yeah, kwa sababu kuimba unajua, sauti unayo. Tena ile unyamwezi wa R&B kabisa, sauti ya R&B kabisa ile yenyewe kabisa. Sema huo wimbo ni mgumu na wewe pia inakaa kama hujaufanyia mazoezi ya kutosha. Umeelewa? Kwa sababu nilikuwa nakusikia unavunja vunja keys hapo na nini, kitu ambacho kwa sehemu tuliofikia, stage tuliofikia, tunaangalia kila kosa ambalo mtu analifanya. Yeah, so uchaguzi wa wimbo haukuwa mzuri. I don't know. Let's see hizi marks zitasemaje huko mbele. Yeah.
Yeah, Elton. Oh. I don't know what happened today. You know, I love your voice. I don't know what happened today.
No. Basi. Huh? No. That boat has sailed. As in, like, we're not, hatuko kwenye hiyo nafasi at this point. You know? But I was really looking forward to do for yani for you to do something great, yani, because najua. Sa basi tena. But for me, leo,
Lakini mbona unakata tamaa kama vile hajapita? Si bado hatujahesabu marks.
No, it's just that the competition is really stiff.
It is stiff. Lakini just give him words, just give him words of advice na kumwish luck.
Very
It's okay to do that. Lakini the way hiyo unamvunja spirit yake sio fresh. Unaona? Au wewe umesha ushampiga mkasi huko kwako. Kaka, go ahead man. Good luck man. Amesikitika, alikuwa anategemea A game, mimi mwenyewe nitegemea A game, jina yako the same way. Sasa kwa yeye she's a little bit more emotional. Tutampetipete atakuwa sawa. Uko vizuri kaka. All right, good luck man. Unaona? Wanasema it's not over until the fat lady sings. Yeah.
Yeah. Na mkimwona mwambieni nampenda, mwambieni sikukubali popote alikoenda, mwambieni. Na akiniona nipo kimya, sio kwamba nimemsahau. No, namkumbuka, ila naogopa majibu yake kwa sababu yananitesa moyo. Na mkimwona msisahau kumwambia, sikia. Yeah, namwambieni yeye ndo tiba, nipo hali maututi, maumivu ananiandama na nitesa kakuruti. Mwambieni sina tiba, sina raha, sipo guni. Mwambieni yeye ndo kinga, na mwomba nyumbani arudi. Mwambi nilile gauni nyumbani alilibakiza, lopiga picha nzuri loiweka juu ya meza, tandika kitandani juu yake ndo najilaza. Mwambieni aseme neno, wenda tanikanyamaza. Kinachontesa ni upendo na misi matukio, sauti yake kakinanda inantingisha masikio, kilala na muota najirudi marudio, nikiamka ni mawazo, maumivu mixa kilio. Na ulinipa moyo mama kwenye kila kamsoto, nakumbuka jina lako la tanika mtoto, na leo natembea peku peku kampoto, machozi yananitoka ninalia kamtoto. Nimemwandike nyimbo na imani utanisikia, rudisha moyo nyuma nisamee nilipokosea, wewe ndo nuru yangu na ukiniacha nitapotea. Wasopenda niwe nawe sherehe wanashangilia, zuri wako na upole ulinifanya nikupende, upendo wako wa zamani ulifanya mbali nisende, na naomba nisamee, rudi familia tujenge, ngekuwa na ngenunua renji tatu zaidi ya konde nikuombe msamaha, ila ndo hivyo sina moyo wangu nateseka, please nione huruma. Kevo sikuachi kabisa, kwa mdomo wako ulisema eti leo upo moyoni, mbona imekuwa mape nilikotoka, nimechoka, nimekonda, nimenyoka, ndoto zote nimeota kufikia, nimesota, nilichotaka sijapata, sichotaka nakipata, kwa ajili yako nateseka, please nione huruma, maana yako kumbuki kinachotesa ni wema, popote utakapokwenda jua na kupenda sana, nimekosa na kubali, naomba nisamee mama, usisite nitafute, nateseka lakini kama yako sikumbuki kinachotesa ni we, popote nitakapokwenda jua na kupenda sana, nimekosa na kubali, naomba nisamee mama, usisite nitafute, nateseka lakini noma, maana moyo na nafsi umekataa kukuita ex, na kila saa unatamani kuona text, unaniacha unaniachia nani 80 hizo chuki na dharau usizifungulie gate, haujatulia sawa tu, nimekubali, nimekubali vote, please tafadhali rudi nyumbani please, usiende mbali, utaniacha maumivu moto joyo jua kali. Yeah.
Kevin, inakuwaje?
Safi kaka.
Oh, fresh. Nimependa the way you tengeneza stage hapo na vitu vinavyoendelea. Nimependa jinsi unavyochana wimbo na ujumbe mzuri. Of course umeonyesha una pumzi pia, which is a great thing. So fanyia tu kazi, kama utafanikiwa kwenda mbele, fanyia kazi jinsi ya stage presence yako, kwa sababu umetengeneza theme vizuri, lakini engagement yako na crowd au na watu wanaotazama TV iwe kubwa zaidi. Kuwa unaongea nao wao, usiingie tu kwenye feelings zako peke yako. That one is itakusababisha uweze ku become a better performer na kitu ambacho I'm looking for more. So congratulations and good luck.
Thank you.
Well done, well done, well done. At least kidogo one of the rappers that nawakubali.
Yeah. Return of the Rappers na wakubali. Well, you did good.
Thank you.
Although I was looking for a cap. Mimi nilikuwa nasubiria kanafasi ka chorus fulani mpaka namuuza G kwamba kumbe rapper anaweza akaamua kuenda tu alafu no, seriously. Mimi nilikuwa natamani kwamba I wanted to sing along but I didn't get that.
Ni emotional.
Yeah.
Uwezo uka.
Yeah, si ndio? So
Ulikuwa emotional.
Nyimbo ni emotional, uwezo ukaambia watu wafanye hivi.
Mapenzi yanamuua.
Yeah, lakini I don't know. To me nimeona kama jinsi ambavyo ulikuwa unaiwasilisha hiyo emotional yako. Yes, ulikuwa unaonekana umeumia, lakini jinsi ya kuwasilisha sasa ndo kunakuwa kama kuna tatizo. Yaani unawakilisha ile emotional lakini unakuwa kama unakaripia hivi. Yaani kama vile unatukaripia sisi, uongee tena na yule mtu ambaye unamwimbia. Kwa sababu kwenye kutengeneza wimbo emotional lazima you have to make sure yule mtu ambaye unamwimbia ule wimbo anausikia, anaupenda, alafu anafanya kama kukurudia ama hata yeye labda kukutumia hata message. Hasa jinsi ulivyokuwa unaongea yani kama vile unamkaribia tena, umleti karibu yako. Umeelewa? Yaani uko unaimba kama una hasira, sio kama unaomba msamaha.
Simpe mfano angefanyaje hivi?
Ananielewa. Kwa hiyo na kwa sababu wewe umekuja hii ni mara yako ya pili.
Ndio.
Vile vitu vyote ambavyo tulikuwa tunazungumza nilikuwa nategemea utakuja kuvifanyia kazi. Nilikuwa natarajia kitu kingine kikubwa zaidi kutoka kwako leo.
Ndio.
Sio mbaya ulichokifanya, lakini uwasilishaji kidogo umekuwa na tatizo na mimi.
Ndio.
Yeah.
Thank you.
Asante.
Africa, I'm from Africa. Africa, I'm from Africa. Hey, hey, hey. My mama land, where I was born. I'm so proud to be African. My mama land, where I was born. I'm so proud to be African. Oh, I like to see the forest and mountains. Oh, I like to see the rivers and ocean. Woo. Nyumbani ni nyumbani, hata niende kokote Afrika nyumbani. Nyumbani ni nyumbani, Kenya, Uganda, Tanzania, Zimbabwe nyumbani. Afrika, I'm from Africa. Africa. Machozi yangu yote namalizika wewe, mie nitalala na nani? We unaenda mie mpaka ni mawazo wazo, mie mpaka ni kuwazawaza, unaenda unaenda, Relon, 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 sing that's the way. Woo. Hey, relon, relon, sing that's the way. Na hapo naniacha na nani wewe, Hapo nani achana nani, we unaenda. Rail on, rail on, rail on, rail on, sing that's the way. Hey, Africa, some from Africa, Africa. Rail on, sing that's the way. Thank you.
Niambie bwana. Shwari. Ah, Tandabui ndio wapi?
Tandabui ni chuo cha afya kilichopo Mwanza.
Ah, Mwanza. Ah, okay, sasa. Na wewe ni mwenyeji wa pale pale au?
Yeah.
Mtu wa Mwanza.
Ndio.
Ngosha kabisa. Okay. Mi nimeenjoy your performance.
Asante sana.
Una sauti ya very strong voice.
I think another powerful voice.
Yeah, another one of those powerful ones. Nadhani hii ya sita sasa, ya sita hii.
Yeah, sita, yes.
Yeah. Yeah, very powerful. Huu wimbo ni wa kwako au?
Asante sana. Ah, no, nimefanya mashup.
Nimesikia Rail On kidogo mashup, yeah, cause nimesikia nani, okay, nice.
No, the first songs, ndio?
Yeah.
Wa kwanza ulioimba ni wa kwako?
Wa kwanza ni Rayvanny, Sounds from Africa.
Ah, Rayvanny. Ah, from his album Sounds of Africa.
Oh, sasa umechapa tofauti sana.
Yes, umeuchapa kitu tofauti. Mimi nikasema, ah, original sio. Of course kwenye Rail On nikasema okay, I know that.
Asante.
Yeah, great. Unavyokuwa kwenye stage sometimes you can do mashups kwa zile places ambazo zinaonyesha the best of your abilities. That's a great thing to do. Yeah, kama performer. So umefanya vizuri.
Asante.
Hopefully uko mbeleni cause game tight. Competition is strong.
Yeah, I understand.
Yeah, but you did very well and I'm happy leo. I think this is the first guy leo vocally kwa waimbaji ametufanyia, ametendea justice.
Asante sana.
So congratulations and good luck.
Leo?
Asante sana.
Kwa siku ya leo, male vocalist.
Ah, male.
Male, nimesema male vocalist. Sababu kwa dada wamekuwa wanaua sasa, sisi tumebaki nyuma kidogo.
As you will stay behind.
Nini? Nini?
Si wanaume kubaki nyuma.
Huyu katuweka kifua mbele.
But the women have been representing, so we're good.
Basi na mimi naleta mambo ya ukanda, ukonga tumetisha leo.
We are, yeah. No, but honestly, composure for me, that you did that for me. You know, you're very composed, eh?
Asante.
He's a very composed singer. So calm, cool, collected. Yani, he knows what he's doing. Hahitaji mambo mengi. So, well done for that.
Asante sana.
And you have the voice, yeah.
Asante sana.
Yeah, umefanya poa sana sana. Una vocal ambayo iko vizuri sana.
Asante.
Stage pia umerelax, umefanya poa. Mimi kama utapita next round, naomba nikuchagulie wimbo, unaniruhusu?
Nakuruhusu.
Haya.
Asante.
Sikiliza wimbo kwanza, usiondoke.
Does he recognize it?
Haya ni maoni yangu mimi, sawa?
Asante sana.
Yes.
Haya, sawa.
Alafu ukija improve muonekano wako, uonekane kama star that you already are.
Sawa, asante.
Piga vitu. Au unaweza kuongea na El Patron akakufanyia uwepesi kule anakoendaga ecstasy sijui. Yaani uje hapa utishe. Kwa hiyo umeshapewa Chief Judge kishakupa wimbo kina El Patron wakuweke vizuri na mapowder na manini.